Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea jinsi ya kutengeneza vileja vitamu sana vyenye mchanganyiko wa maziwa pamoja na custard. Kama ni mgeni katika channel yangu, usiache kubonyeza neno liloandikwa subscribe pamoja na kengele itakayokuja mbele yako. Usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa naziposti mara kwa mara. Leo katika matayarisho yetu ya vileja vyetu nimetumia hiyo siagi, nimegawa katikati kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ni kama robo, halafu na sukari yangu nusu kikombe ambayo nimeisaga kwanza. Lakini si lazima kusaga, kama unaweza kutumia kama kawaida bila kusaga, lakini mimi nimetaka nipate wepesi wa kufanya haraka. Utasaga sukari yako pamoja na siagi yako mpaka itakapokuwa imebadilika rangi kama hivyo. Si lazima kutumia mashine, unaweza ukatumia mchapo tu na ukafanya vileja vyako kama kawaida. Lakini hapo ukitumia mashine pia inasaidia siagi yako kusagika vizuri. Utaweka na kiini cha yai pia si lazima, lakini kama utaweka utapendezesha zaidi vileja vyako. Unaweza kuweka kiini cha yai ama yai zima hapo. Kisha weka kama hivyo, halafu utasaga kidogo tu. Kisha kuchanganyika lile yai, utachukua vanila robo kijiko cha chai. Sorry, yani kijiko kimoja cha chai na kusudia ndio utatia humo. Mimi nimetumia mfuniko lakini ni sawa na kijiko kidogo cha chai. Utaweka vanila yako, halafu utachanganya kidogo. Yaani vileja hivi wapenzi ni vitamu, vitamu sana. Mashallah. Kwa hiyo utachanganya tena vizuri hapo, halafu utachukua custard powder, utaweka kijiko kimoja. Utaweka na maziwa vijiko viwili hapo. Kwa hiyo pia si lazima kutia vitu hivyo, unaweza tu kufanya kawaida. Kama unapenda vinakuwa vizuri zaidi ukiweka hivyo. Utaweka na baking powder kijiko kimoja kasorobo, nimeweka mimi hapo. Kile kijiko cha chakula hakikujaa. Unaweza kuweka vizuri uweke mwisho pamoja na unga, lakini mimi hapo nilijisahau nikaweka mwanzo. Lakini haina neno vile vile, hata ukiweka na vileja vitatoka vizuri tu, utaviona. Ukimaliza kutia vitu vyote hapo, utachukua unga utaweka. Nimetumia unga vikombe viwili vilivyojaa. Tizama vizuri hapo na hapo. Katika kutia unga huna haja ya kupiga na mashine, unaweza ukatumia mkono wako tu ukachanganya vizuri na mchanganyiko wako ukachanganyika. Lakini mimi nilitaka nipate wepesi tu hapo, niliamua kutumia mashine nikafanya faster faster hapo. Kwa hiyo nimetumia unga vikombe viwili vilivyojaa. Hapo katika kutia unga, wewe mwenyewe utatizama unapenda saizi gani. Kama unapenda viwe vigumu kidogo, unaweza ukaongeza unga kidogo. Ukitaka viwe saizi kama mimi, basi unaweza kaacha saizi hiyo hiyo. Kwa hicho kikombe nimeonyeshea hapo, usifikiri kilikuwa hakikujaa, kilijaa hicho. Nilitia mwanzo na mara ya pili ndio kama hivyo ulivyokiona. Kwa hiyo unga wangu nimetumia vikombe viwili vilivyojaa. Halafu utachanganya vizuri kwa mkono ili kutizama saizi yako ambayo utakayokamata mkononi kama hivyo unavyoona mimi nafanya hapo. Ikisha kushikana vizuri kama hivyo, Si mlaini sana wala si mgumu sana, uko saizi ya kati kama hivyo unavyoona. Naonyesha tu hapo jinsi unga unavyotakiwa kuwa wa vileja. Kwa hiyo utakapokuwa tayari kama hivyo, utaugawa mara mbili. Kwa hiyo utaweka na kokoa. Mimi nimetumia kijiko kikubwa kimoja. Unaweza kutumia kimoja ama kijiko kimoja na nusu, ama vile vile usifanye kali sana, vovote mwenyewe unavyopenda. Halafu utafanya viboli vyako viduara vidogo vidogo kama hivyo unavyoona hapo mimi nafanya. Utaviviringisha viringisha vyeupe pamoja na vya chocolate kama hivyo. Tizama vizuri hapo jinsi ya kutengeneza, haina kazi. Kwa hiyo utachukua rangi yote utaamua utakaoanza kuweka. Utavipanga kama hivyo, utaweka chocolate na nyeupe, chocolate nyeupe mpaka utapata kiduara chako kama hivyo unavyokiona hapo. Halafu utakikamata mkononi vizuri kama unavyoona mimi nafanya hapo. Halafu utakiviringisha kama hivyo. Unaona? Halafu utapata design yako kama hiyo nzuri, mashallah. Unaona, nitaonyesha tena kwa mara nyingine jinsi ya kutengeneza. Umeona? Utachukua tena viduara vyako sita, vitatu vyeupe, vitatu vya chocolate, alafu utaweka cheupe, chocolate, cheupe, chocolate, cheupe, vitakaa sita kama unavyoona mimi navipanga hapo. Tizama vizuri, halafu utachukua mkononi. Tizama jinsi ya kusokota katika mkono. Havina kazi, ni rahisi sana kuvifanya. Mashallah, kama unavyokiona hapo. Unafanya kwa taratibu, vinashikana, yani havina kazi kabisa design ya hiki kileja kukitengeneza. Utavifanya vyote mpaka utamaliza. Mimi nilikuwa nishamaliza, kilikuwa cha mwisho hicho, nimekuonyesheni tena. Na hapo ndo kama unavyoviona vyote vimekuwa kama hivyo. Katika tray yako utavipanga na utakwenda kuvichoma. Mashallah, vimependeza kama unavyoviona hapo. Sasa hapo nimeshavichoma, nimeweka moto 180 na vimeshaiva kama hivyo. Lakini wakati wa kuvitoa, ukivichoma utaviona kama havijaiva, vitoe haraka pale, vinakuja kupata upepo nje na vinashikana, vinaiva vizuri. Ukiviacha mule vinaweza vikaungua na vikawa vigumu vile vile. Kwa hiyo vitaiva kama hivyo, nitakuonyesheni vitakavyokuwa vimeiva. Kama unavyoviona hapo, mashallah, vimependeza vileja vyangu na ni vitamu sana na vilaini sana. Tizama kilivyoiva ndani na jinsi kilivyokuwa kizuri. Mashallah, unaona kiko kizuri kabisa, tena ni rahisi sana kutengeneza na wapenda sana. Asanteni sana kwa kuangalia na kushare na mimi video yangu mwanzo mpaka mwisho. Na wewe jaribu kufanya ili upate kuenjoy na familia yako. Vileja vyangu vimeiva vizuri, unaona, kwa design nyingine kama hiyo. Nimekata tena hapo kwa kuonyesha tena mara ya pili. Kwa hiyo usiache kufuatilia video zangu mara kwa mara.